Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Nafikiri kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa kazi ambazo mnaendelea nazo, hususan kuwajulisha jamii kwa mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Ninayeongea mbele yenu ninaitwa Ally Mwafongo, ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo nataka niyazungumze mbele yenu, lakini pia nikiwa na waheshimiwa madiwani wanaounda baraza la halmashauri ya mji wa Tunduma. Kwanza, jambo la kwanza nazungumza nikiwa na masikitiko makubwa kwamba mpaka ninavyozungumza sasa hivi mheshimiwa mbunge wa jimbo hili yupo ndani tangia jana muda wa saa 6, amewekwa ndani kwa amri ya mkuu wa wilaya. Kwa mpaka sasa hatujui sababu ya kumwekea ndani ni nini, na tunaendelea kufanya mawasiliano na jeshi la polisi, nao majibu yao ni kwamba ameagizwa na mkuu wa wilaya kwamba awekwe masaa 48 kama utaratibu wao unavyosema. Lakini kubwa kuliko ambalo nimewaita na kutaka kuzungumza na nyie waandishi wa habari, lakini pia nataka wanatunduma wajue nini kinachoendelea kwenye mji wetu wa Tunduma, lakini na Tanzania kwa ujumla. Ni mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea kufanyika na mkuu wetu wa wilaya ambao naamini yako nje na utaratibu, na siamini kama ni maagizo ya serikali ambayo naijua. Nachojua mimi naona kama ni utashi wake ambao anaufanyia kazi. Kuna mambo ambayo kimsingi ukiangalia unapozungumzia halmashauri ya mji wa Tunduma au halmashauri yoyote, ni muhimili ambao kiutaratibu unajitegemea kwa shughuli za maendeleo kwenye halmashauri, ambao nafikiri taratibu zake zinajulikana kwamba halmashauri inajadili kuanzia kwenye vikao, na vikao havianzii kwenye halmashauri tu, vinaanzia hususan kwenye ODC, na ODC ambazo naamini wenye viti wa mitaa wanakaa wakijadili mambo muhimu ambayo yanahusiana na maendeleo ya mitaa yetu, na baada ya hapo yanakuja kwenye ODC, yakija kwenye ODC yanaenda kwenye baraza, baraza linakwenda kutoa maamuzi kama chombo ambacho nafikiri ni chombo cha halmashauri kinachohudumia jamii eneo husika. Lakini kilichotokea kwa mkuu wetu wa wilaya ambaye nafikiri nilitoa matamko kwenye baraza lililopita kwamba nimeondoa ushirikiano, na mpaka hapa niendelee kusimama kwenye msimamo ule ule kwamba msimamo wangu naendelea kubaki pale pale kwamba nishaondoa ushirikiano na mkuu wa wilaya kutokana na yale ambayo anaendelea kuyafanya, kwa maana ya kuona kwamba yeye kama mkuu wa wilaya anaonekana kama anaelea yuko juu na chini hawezi akashirikiana nao. Waandishi wa habari, kuna document hii hapa ambayo nafikiri baadaye nitawapeni na nyinyi mwe nayo, ambayo kuna mambo ambayo ameyafanya kwa maana ya tamko lake la jana ambalo limepelekea mpaka kukamatwa kwa mheshimiwa mbunge, ni pamoja na hiki ambacho ni vizuri nikakizungumza mkaweza kujua kipengele kimoja baada ya kingine, na naamini mengine wanaweza kuzungumza kwa sababu yupo makamu mwenyekiti, lakini wako waheshimiwa madiwani wengine hapa ambao pia wanaweza kuzungumza yale ambao nafikiri nitakuwa nimeacha. Lakini nianze na jambo la kwanza tu ambalo nafikiri sitasoma ya juu, ambao nafikiri document ya kwake aliyoichapa inazungumzia swala la ulinzi na usalama. Ulinzi na usalama nafikiri ni jambo ambalo linamhusu kila mmoja na la kwetu sisi Watanzania wote kuhakikisha kwamba amani na utulivu inakuwepo kwenye maeneo yetu, lakini tukishirikiana wote kwa pamoja. Hili amelizungumza na mimi niungane naye kwa hili, kwa maana ya kuzungumzia swala la ulinzi na usalama kwenye mji wa Tunduma, ili halipingiki. Sehemu yote lazima tutangaze na tubili amani kwenye mji wa Tunduma. Lakini kuna swala la hali ya kisiasa. Amezungumzia swala la hali ya kisiasa kwenye mji wa Tunduma kwamba hali ya kisiasa kwenye mji wa Tunduma si shwari, na akazungumzia kwamba viongozi wa kisiasa wanakinzana na viongozi wa kiserikali kwa maana serikali kuu. Lakini mimi ninachojua mkuu wa wilaya ni kada namba moja kwenye wilaya wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo asijitoe kwanza kwenye siasa, ni mwanasiasa pia na yeye. Ameteuliwa na Mheshimiwa Rais kuja kutekeleza majukumu ambayo naamini rais hawezi kutembea popote, lakini asijitoe kwenye siasa, ni mwanasiasa na ndio maana anasema hayo. Amezungumzia kwamba viongozi wa kuchaguliwa kwa maana wanasiasa wanatoa matamko ya kuto kushirikiana naye, ambalo nimelisema toka mwanzo kwamba nilitamka na nitaendelea kutamka. Ili pia nafikiri msimamo utabaki pale pale kama kiongozi kwamba sitashirikiana naye kwa sababu tu ya yale anayoyafanya, lakini watakapotaka ushirikiano ni vizuri wakatafuta Diplomasia ikatumika ili kurudisha ushirikiano baina ya halmashauri na yeye mkuu wa wilaya, sio serikali kuu. Serikali kuu tunajua, tunaijua, na mkuu wa mkoa pia hatujatoa kwamba hatutaki ushirikiano naye. Tumetoa ushirikiano na mkuu wa wilaya, ijulikane hivyo. Lakini kuna swala la soko la Tazara. Ndugu waandishi wa habari, nafikiri sisi kama viongozi ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunaandaa maeneo ya wananchi wetu kufanyia biashara, hususan masoko. Jambo ambalo nafikiri limepitishwa kwenye vikao, lakini hata kabla lijapitishwa kwenye vikao ni jambo ambalo lilikuwepo mahakamani kwa muda mrefu, wananchi wa Tazara wakiwa wanataka soko kwenye eneo la Tazara, na sisi kama viongozi ilikuwa wajibu wetu kuhakikisha kwamba soko lile linapatikana, na tumehakikisha tunausuluhisha ule mgogoro ambao ulikuwepo baina ya halmashauri na wananchi ambao walikuwa wameshtakiwa na halmashauri, na tumekubaliana kwamba wananchi wale waachie pale na soko lile liliandaliwe, na ramani lishaandaliwa kuhakikisha kwamba soko linaanza kuoperate pindi tu tutakapokuwa tumeweka mambo sawa na kulitengenezea miundombinu. Lakini kwa sasa soko lile linafanya kazi kwa sababu tu wale wafanyabiashara hawana sehemu ya kwenda, hususan wafanyabiashara wa mahindi ambao wananunulia mahindi yanayotoka Zambia. Kwa maana mahindi yale yananunuliwa Zambia yanakuja kwetu Tanzania. Taratibu zinafuatwa kabisa, kwa maana wanapita hapo custom wanalipia yale mahindi. Lakini amekwenda kutamka kwamba soko lile wafanyabiashara waondoke mara moja, na anamwagiza mkurugenzi atekeleze mara moja. Jambo ambalo nafikiri kimsingi tu mkurugenzi anachanganywa na mambo ambayo nafikiri asiposimama vizuri pia na yeye anaweza kaingia kwenye mkumbo ambao utakuwa si mzuri sana. Lakini jambo la nne, kuna mpango wa kujenga stendi kuu kwenye mji wa Tunduma ambao limepita kwenye vikao na limeanza muda mrefu toka 2015 16 limeanza kujadiliwa kwenye vikao kama nilivyosema toka mwanzo kwamba mambo haya yanaanzia kwenye mitaa na mwisho wa siku yanaenda mpaka baraza. Baraza likapitisha kwamba eneo lile lijengwe stendi kuu ya mabasi kwenye mji wa Tunduma, na baadaye tukatangaza kwa maana kuwatangazia wananchi kwamba wenye kuomba waombe ili mwisho wa siku ujenzi uanze. Na nishukuru wananchi wa mji wa Tunduma walijitokeza kwa wingi wakaomba eneo la soko kwa maana kupata vibanda vya biashara ambayo ilikuwa mwisho ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 5. Na baada ya hapo mchakato ukaendelea wa kuwapata wale watu ambao watakuwa wamepata kwa maana kuanza ujenzi. Wamepatikana watu ambao kwa idadi ya vibanda ambao vipo pale na wameitwa kwa maana ya kupewa barua za kutunukiwa kupata yale maeneo, na wameambiwa walipe kabla ya siku 7 wameshalipa. Naamini asilimia kubwa watu wameshalipa kwa maana halmashauri imeshachukua pesa za watu, na tukiamini kwamba hiki kinachofanyika ni sahihi kabisa. Lakini amekwenda kutamka na lenyewe kwamba eneo hilo libadilishwe matumizi, badala ya stendi pawekwe shule. Lakini sijajua kwamba anapotokea anatokea ni maeneo gani mpaka anakwenda kusema ile eneo liwe shule, kwa sababu eneo lile limezungukwa kwanza na baa nyingi, gesti, soko. Sasa wananchi kama wananchi tunajua sisi ndio wakazi wa pale, na ndio maana tulisema pawe na stendi. Kwa anayosema haya anasema ambao naamini hayawezi kutekelezeka, kwa sababu siamini kama ana baraza jingine ambalo linakuwa na vikao hivi ambavyo anakwenda kusema yeye. Lakini jambo la tano, anazungumzia swala la upeperushaji wa bendera kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma. Hili nafikiri nitawaachia viongozi wa chama watalisema. Mimi nizungumze tu yale ambayo yanahusiana na kile ambacho kimesemwa, japokuwa siasa ni kila kitu, kwa sababu siasa ni maisha ya watu. Na unapozungumzia siasa ni maisha ya watu, Mheshimiwa Rais pia amepatikana kwa sababu ya siasa. Bila siasa rais tusingekuwa naye. Na ndio maana sisi tuko hapa kama wanasiasa, lakini viongozi wa wananchi kwa sababu ya siasa. Na vyama vya siasa vinatakiwa vitambulikane na vipo kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi yetu. Lakini anazungumzia kuhusiana na swala la magari yanayopakia mchanga na kokoto na matofali yanapaki eneo la hapa Kilimanjaro, kwamba watu hao waondolewe mara moja. Taratibu zote za kuwaondoa hawa tunafikiri ni taratibu za halmashauri. Sisi ndio wenye kuandaa maeneo na kuhakikisha tunawatoa hapa tunawapeleka wapi. Lakini anapokuja kuagiza tu anatoa maagizo na hajui pa kuwapeleka wapi, lakini mwisho wa siku anasema watafutiwe maeneo. Sasa sijajua anawaambia nani watafutiwe maeneo wakati amesema waondoke. Kwa haya yote naona anafanya vitu ambavyo kimsingi hajitambui kile anachokifanya. Jambo la saba linazungumzia uhifadhi wa vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji nafikiri kama waheshimiwa madiwani tushirikiana na wenye viti wa mitaa, ni vitu ambavyo tushaanza navyo muda mrefu kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji tunavitunza na kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo hayajaingiliwa yasiharibiwe tena. Lakini ameagiza kwamba watu waondolewe kwa maana ya vyanzo vya maji na wale ambao kwenye makolongo. Sasa tunashindwa kuelewa, anashindwa kutofautisha kwamba makolongo na vyanzo vya maji ni kipi ambacho kinahitaji mita 60, kwa sababu kuna mita 60 lakini kuna mita 30.
Lakini anazungumzia mita 60 kwenye vyanzo vya maji kwamba hata kwenye makorongo vikae kama vilivyo, jambo ambalo kimsingi tunaona bado anakiuka tu taratibu ambazo nafikiri ziko kwenye kanuni zetu. Lakini kuna jambo la wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanajulikana kama machinga. Nafikiri tukio hili ndio lililopelekea kwa kuondoa ushirikiano na yeye. Sisi kama halmashauri tulikaa na tukakubaliana kwamba kwa kuwa wameondolewa kwenye eneo la TANROADS ambalo kimsingi ni haki yake kama mkuu wa wilaya, na sisi hatuna mamlaka na TANROADS kwa sababu ameongea yeye kama waondoke kwenye yale maeneo, tukalipokea. Lakini tulikuwa na maumivu tu kwamba kwa nini ametumia nguvu kubwa na kuwaumiza watu ambao kimsingi wanajitafutia riziki kwenye maeneo. Na aliingia mpaka kwenye barabara ambayo sio TANROADS. Hapo amezungumzia TANROADS, lakini aliingia kwenye maeneo ambayo sio TANROADS. Na tukatenga maeneo kwamba kwa kuwa sisi ni halmashauri na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wako ndani ya halmashauri yetu, ni wajibu wetu sisi viongozi kuhakikisha kwamba tunawatafutia maeneo ambayo watafanya biashara bila bughudha. Na tulitenga eneo ambalo tulisema kabisa kuanzia barabara hii ya Afrikana kuelekea mpaka mitaa ya soko la jioni pale, tulifanya kama eneo la machinga, na eneo moja liko hapa Afrikana kwa chini hapa tukalifanya liwe eneo la machinga. Amezungumza kwamba eneo hilo haliwezekani kufanyia biashara kwa sababu hiyo barabara inapitika. Na sisi tulisema hili kwa sababu tunaamini barabara inapitika. Tulijua kabisa kwamba kwa kuwa inapitika tutafanya njia mbadala kuhakikisha kwamba magari yataendelea kupita maeneo mengine, lakini barabara hii tuitenge kwa ajili ya shughuli za maendeleo ambazo naamini wamachinga watafanyia biashara na pasipo kubuguziwa. Kwa hiyo ameendelea kukiuka mambo ambayo kimsingi yamejadiliwa na yalishapitishwa na baraza. Kwa hiyo hakuna chombo kingine cha juu zaidi ya baraza kitakapokuwa kimetoa maamuzi haya. Lakini amezungumzia mpango wa ujenzi wa uwanja wa mpira. Sisi kama halmashauri tuna mpango wa muda mrefu, lakini pia kuna mpango wa muda mfupi. Mpango wa muda mfupi tulikubaliana kwamba tujenge uwanja, na ndio makubaliano mpaka sasa tunajenga uwanja kwenye eneo la Maporomoko, shule ya msingi Maporomoko. Kuna eneo la chini ambao nafikiri tafiti zimeenda pale, wamefanyia tafiti, wamekuja watu wa TANROADS wakasema eneo lile wala haliingiliani na TANROADS, kwa hiyo mnaweza mkaanza hizo shughuli. Sasa amekuja kutuwekea vitu ambavyo viko kwenye mpango wetu, kutafuta uwanja eneo la Mpemba, eneo la Chipaka, eneo la Chapwa, ni mambo ambayo kwenye mpango wetu kwenye master plan ya mji wa Tunduma tunahakikisha kwamba maeneo yote yaliyopimwa viwanja vya michezo vinapatikana. Lakini mpango wa muda mfupi huu ni mpango ambao tunakwenda kujenga uwanja katika eneo ambalo tumeshalikubaliana na lilianza vile vile kama nilivyosema toka mwanzo kwamba lilianza kule kwenye kata, wakalichakata, likaja ODC, likaja nani halmashauri, tukalipitisha kwamba pale tujenge uwanja na bajeti yake tulishaitenga kabisa. Nafikiri inakuja swala la posho za wenye viti wa serikali za mitaa. Sisi kama waheshimiwa madiwani, asilimia kubwa tunafanya kazi na wenye viti ambao tunaamini kwamba wananchi kule ambao tukihitaji kufanya jambo lolote. Haya matamko ambayo kimsingi aliwaita mpaka waandishi wa habari kuyatamka kwenye ukumbi wa baraza, mimi nasema ni batili na hayawezi yakatekelezeka kwa sababu yako nje na utaratibu, kanuni na sheria. Kwa hiyo haya mimi naamini aliamua kusema tu kwa kujifurahisha. Kwa hiyo sioni hata kimoja ambacho kinaweza kikatekelezeka kwa sababu tu ya matamko yake. Kwa hiyo na nimesema mwanzo kwamba hii document pia ni vizuri nikawapa waandishi wa habari, mtakapokuwa huko mjaribu kupitia kwamba haya ndio tuliyoyapitisha kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria unavyotuongoza. Kwa hiyo hiki kilichosemwa hapa na mkuu wa wilaya naamini alikuwa anakifurahisha, lakini pia inawezekana kwa sababu hajasikika sana kwenye vyombo vya habari na mkuu wake wa aliyemteua hajamsikia kwamba anafanya nini kwenye mji wa Tunduma, ameamua aseme tu, lakini hata mkuu wake aliyemteua hawezi kukubaliana na hiki alichokifanya mkuu wa wilaya.
Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.